Chuma.
Pasco. Pasco. Wewe ni mwizi wewe. Unataka nini humu ndani?
Poa kaka, vipi?
Mwizi huyu ametupiga.
Poa jamaa, vipi kwani?
Vipi kwani?
Shida gani mwanangu? Poa blaza. Huyu jamaa kaingia humu ndani kabeba huyu jamaa mwizi huyu mwanangu.
Nini?
Vya samani kibao kabeba hivi watu wetu hawana
Wewe dogo lasi.
Wa bibi.
Mimi bataka mdogo wangu. Tulia na nini wewe?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mjombako yupo?
Hapana, hayupo.
Ameenda wapi?
Kaenda kwenye mihangaiko yake.
Hizi taarifa nitakazokupa naomba umfikishie. Tabia zake za umbea mwambie aziache, maana mjomba wako amekuwa tatizo kwenye huu mtaa, na hii inamuonya ni mara ya mwisho.
Mimi naamini mjomba wangu amesimama kwenye mstari ulionyooka.
Umbule une ndi mbivi fiji.
Kitaka, Kitaka, mimi hauniwezi kamwe. Zunguka kote, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, mimi hauniwezi Kitaka. Mimi ndo mganga mwenyewe Mwakajwanga. Hauniwezi, hauniwezi.
Wewe mwanangu. Oi, mzigo unaonekana wa moto.
Da, mimi mwenyewe nimekiona. Oh, mwana tumekitolea wapi hichi kitu? Sema mwanangu nini? Hichi kitu nimetoa wapi? Kisumu. Ndani kule Kenya kule nimekutana mwanangu wa Kikamba. Si unaona mwanangu? Ile kukutana mwanangu wa Kikamba kanionyesha chimbo. Ah mwanangu, kwa ushamba wangu nikachukua ganja afu nimesahau mkoka. Sema ndo hivyo, afu nitupie fegi mwamba.
Wewe dogo janja.
Oe.
Wape mchonko.
Sema uko madili.
Mwanangu nina bonge la mchonko. Mwanangu kuna maza ameshusha bonge la TV.
Oa mkubwa.
Oya.
Wapi hiyo?
Dogo subiri tunyonke mdogo wangu tupite.
Oa. Sikia jamani, mimi tumalize mambo yetu haya afu tupite tukachukue.
Wazo jema mdogo wangu.
Sawa baridi.
Baridi imeisha hiyo.
Chloe.
Shida nini?
Yaani nakuita kutoka huku na kukimbilia wewe, lakini cha ajabu ni kwamba haunisikii.
Sikusikia.
Okay, amna shida. Tuachane hayo yote Chloe. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nimetokea kukuelewa sana kwenye moyo wangu. Eh? Wewe ni mwanamke ambaye umetokea kunivutia sana kwenye moyo wangu Chloe. Na sio kwamba mimi sijaona wanawake wengine, la hasha. Wewe ndio umekuwa chaguo la moyo wangu Chloe. Unaanzaje kunikataa mwanaume kama mimi eh? Mahususi, mpiga kodi, alimaarufu makodi blandi kabisa. Napiga kodi kama hizi. Nashindaje kutunza mtoto mzuri kama wewe umeumbika? Misiri ya malaika Chloe.
Sikiliza nikwambie Nyaki. Yaani wewe ni mara ngapi nimekwambia sikutaki?
Hata kama sio kwa leo, nifikirie, lakini kwenye moyo wako usinitoe Chloe.
Sikia, mimi nina mpenzi wangu. Yaani nampenda kinoma. Kwa hiyo usiniharibie siku. Yaani usinifuatilie tena. Chizi wewe.
Mambo.
Oya, vipi?
Safi.
Mbona umenikalisha toka muda na kusubiri wewe?
Niko na majukumu ya kiofisi Chuma, nisamee.
Vipi kuhusu mpango wa pikipiki?
Swala pikipiki halina shida, mimi nishashughulikia kila kitu. Shida ni wewe kunipenda. Nipende tu basi, kila kitu utapata.
Poa, fresh.
Umenielewa?
Hamna shida.
Basi sawa. Basi bado umenuna.
Bora niko fresh tu.
Uko poa kweli?
Wenge lako.
Naomba nikukisi basi.
Kunikisi ni swala lingine.
Si mtu wangu.
Fresh ni kiss basi. Umefurahi?
Eh, niko poa. Nakuacha basi, mimi nakimbia mara moja.
Poa, fresh. Mama la mama.
Niambie.
Pande la mtu. Nyashi.
Oya. Oya. Sikilize mwanangu, vipi?
Vipi sasa kaka, nawe unacheka cheka tu hata uongei, nyosha maelezo sasa unacheka nini sasa? Maana peke yangu hapa. Huku sioni kitu, huku sioni kitu, unacheka nini sasa?
Oya, kamkubwa. Ninachotaka kujua nyie mlipona? Wanapaka mafuta, ndo nataka kujua mlipona.
Sema kaka, kumbe unasemaje swala?
Sasa.
Alafu kaka, acha masiara basi. Kumbe unajichekesha chekesha kuhusu lile swala. Oh, sasa sikia. Kweli jamaa walituvamia. Kwa kweli hebu kuongeongea nao pia tukajitetea tetea. Waliiba vitu kibao mle ndani mwanangu, kitu cha kwamba yani mwanangu iliniumiza sana. Kwa mimi kidogo ni mkunje hivi yule jamaa, lakini ikatokea tu sema basi achana nao. Akatokea jamaa wawili hivi mbavu. Umeona? Kwa jamaa akashika bonge la paru mwanangu linawaka hivi. Kwa kwenye kubishia pia mwanangu kanishtua bonge moja la baba hapa mwanangu. Kwa nikanyoa chini kwanza, nikaona hapa sina time. Mbili nivunge tu nikajikalia kimya. Kweli mazaka kabeba kaondoka nayo. Ila kuhusu mafuta wewe mwanangu. Hamna kabisa mwanangu, hizo fedha.
Sasa naomba unisikilize vizuri. Sasa sikilize. Kwa ninavyokujua na kielele chako nataka kujua. Yaani umechukua uamuzi gani mpaka saa hizi? Kwa sababu wewe na mashaka na wewe.
Kwa kweli mimi mwanangu nikaona hapana, hii siwezi kulikalia kimya. Nikakaa nikawaza mwanangu, nikaona sasa hii siwezi kulikalia kimya. Umeona? Maana nimekuwa fedhea yani mwanangu, umeona? Uko na mabegi yetu kibao. Oh, mimi nikawaza tu mguu kwa mguu hadi kwa mwenyekiti.
Bas. Yaani ulivyosema tu kwa mwenyekiti ndio ushaharibu. Yaani hapo umeharibu kila kitu. Wewe ushaona kabisa wale washikaji walivyokuja pale nyumbani, kitu alichotaka kukufanyeni na yule ndugu yako, lakini bado hukuridhika, unataka kupeleka kwa mwenyekiti. Sasa nakwambia hivi, unisikilize, nakwambia hivi, wale watu wewe umeenda kwa mwenyekiti, wao watakufikisha sehemu ambapo hujawahi fika. Na kushauri achana nao, achana na hilo swala kabisa.
Mbona unanitisha kaka?
Aha, mwanangu, nimekumbuka kitu rafiki yangu. Yaani nilipotoka huko nimekuja hapa, Nimetoka kukutana na Pasco hapo njiani hapo. Pasco nadhani namfahamu vizuri Pasco. Na juzi kati hivi kwa kina Pasco kuna tukio limetokea, wamechapwa na wale wauni. Lakini cha kusikitisha zaidi ni mzee wako au mzee mwenyekiti. Ili swala nasikia kalisimamia kidete, kalivalia njuga. Ataka wakomesha wale wauni wale. Nadhani wewe mwenyewe unawafahamu wale wazee wa shosho. Cha kukushauri wewe kama rafiki yangu, naomba umwambie mzee au mzee mwenyekiti ili swala aachane nalo kabisa, yani afutilie mbali.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nafikiri mzee wangu nitajaribu kuongea naye. Nitamshauri. Maki si unaelewa wale vijana wewe mwenyewe unawajua. Wale vijana hawaeleweki sasa hivi. Kwanza wauni wanavuta bangi, yani kila kitu, matukio kibao. Da?
Nitashukuru sana kama utamfikishia ujumbe na utaenda kumshauri.
Mimi mwenyewe nashukuru sana kwa hizi.
Ah, mke wangu umeniletea maji.
Maji haya hapa mume wangu.
Asante.
Pole na kazi.
Asante. Asante, nashukuru. Asante.
Hivi mzee, bado kuhusu ile jambo umelivalia njuga?
Ndio. Bado naendelea kulifuatilia. Maana wale vijana imeshakuwa kero katika kijiji changu.
Hauoni kama itakuwa hatari kwa maisha yako?
Hapana, mimi sioni hatari. Maana mpaka wana kijiji wenzangu wameanza kuwa na wasiwasi na uongozi wangu.
Mzee, mimi nakuomba kama mwanao. Wale vijana nawajua. Wale vijana wapo wengi, sio wale wawili tu.
Mwanangu, usinione hivi nilivyo. Unavyoniona nimekimbia mgambo. Nakwambieje, wale vijana lazima wakaozee jela.
Ila mimi nilikuwa natoa kama ushauri tu. Itakalo kukuta tutajua mbele ya safari.
Hapana, halitawezekana. Lazima wakaozee jela.
Ehe, umeniitia nini?
Chloe, msimamo wangu uko pale pale mama. Nakupenda. Nakuhitaji.
Hivyo hamnazo, si ndio? Ni mara ngapi nimekwambia sikupendi? Na kingine, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe kamwe. Yaani futa akilini kabisa.
Chloe.
Vipi wewe? Nakuona muda mrefu unamfuatilia sister yangu. Ina maana hujui kuwa yule mdogo wangu eh? Au unaona unanimudu au vipi? Mbona nakuona kama mchumba tena ex aliyeachika wewe? Ah. Oa. Nipe tambo langu basi. Nipe tambo bwana, vipi wewe? Kingine. Oa, sikiliza. Wewe nakuona bado mtoto mdogo sana. Uniwezi kwa chochote. Na sina haja hata kutumia visu au silaha kali. Chagua kati ya vitu hivi viwili. Nikuchape fimbo ama nikutie mavisu visu. Oa! Oa! Kaa chini Tula hapa. Watu ni kama nyangere. Tula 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 tula. Wewe nini unaenda majengere au vipi? Wasikilize. Unanisikiza?
Wewe unacheka nini?
Mwanangu umepona?
Nimepona nini? Mbona mimi niko sawa tu.
Nasikia yule bika kupiga mitama.
Wewe hacha kuwa mahususi kwa mambo yasiyokuhusu.
Mwanangu upo vizuri lakini?
Naomba uniache.
Nyanyua tofali wewe. Wadogo. Wajikuta umekuwa si? Yesi tunakuagiza mzigo. Yaani kazi za kufundisha wenyewe leo ndio umeanza kuleta manjegeka, si ndio dogo?
Watu basi hujui bigi. Blaza Koba. Huyu bigi ni mkubwa wangu asikatai. Ila anafeli. Sema nini? Ile mchongo ilikuwa ni dakika hizo tatu. Ila kazingua, apewe adhabu za kilontani, adhabu kali. Kata kata. Nishamaliza bigi.
Mambo. Shem, naomba msameheni mwenzenu. Hatarudia tena. Msamehe.
Wewe ante. Haujatukosea wewe sawa? Haya mambo hayakuhusu.
Naomba msameheni mwenzenu anaumia.
Wewe sio tuongee mara mbili mbili mwanangu. Jikatae basi. Jikatae wewe vipi wewe? Wewe. Kwa umeanza kuletea bibi zako, si ndio?
Hayo matamanio ya moyo big guy.
Wewe dogo. Ah, hizo pigo sasa tuzitaki hapa kijiweni, si ndio? Umeeleweka dogo? Tumeeleweka?
Poa big guy.
Oe, oe, kumbatia mchumba, kumbatia mchumba, kumbatia mchumba. Kumbatia mchumba. Oa, chumu mchumba, chumu mchumba.
Shika hapo. Oa, oa anazingua.
Mshike huko, mshike huko.
Oa anazingua wewe. Weka vitu.
Oa, kumbatia mchumba, kumbatia mchumba. Ah, chumu mti hapa, chumu mti.
Du, kwa nini kila siku mimi wa kuonewa, kupigwa? Siwezi kukubali. Inanipasa nifanye kitu. Lazima nikamwone mzee Mwakajwanga. Lazima nikamwone.
Nimekuja na tatizo wazee wangu. Naombeni msamehe kwa aliyopita. Naombeni mnisamehe. Na msamehe yule kijana, sio kosa lake. Sio kosa lake, na nilikosea mimi, mniadhibu mimi tu peke yangu. Naomba mnisaidie wazee.
Kijana, tuliweza kukupa masharti mepesi kabisa, lakini hukuweza kufanya chochote.
Basi naomba mnisamehe, nimekosa mimi. Bwana kijana mwachie, mimi niachie huru, nisamehe.
Nisamehe wazee wangu. Nisameheni wazee wangu, nimekosa mimi. Mnihukumu tu mimi, mnihukumu mimi, la kijana mwache huru. Mwache huru kijana yule anateseka.
Kosa lako haliwezi kusameheka kamwe mpaka pale mmoja wenu atakapofariki, aidha wewe au yeye.
Naomba msaada jamani. Sawa. Sawa. Nimeelewa. Nimeelewa. Sawa.
Samani, nilikuwa naulizia kwa mzee Mwakajwanga, naweza nikapata maelekezo?
Nimekuelewa kijana, nimeshaijua shida yako. Kuna mwanamke unampenda sana na yeye hakupendi kamwe, na dawa mimi ninayo, utayaweza masharti kijana?
Ndiyo, nitaweza.
Na kuona kama una karoho kepesi kembamba kembamba, na kuona kama mlembo mdebwedo, utayaweza masharti? Nitakupatia hii dawa, nyingine utaweka kwenye maji, kisha utakunywa kidogo, na nyingine utapaka kwenye mikono yako, ila uhakikishe unamshika mkono wake, unahakikisha hautaji jina la mwanamke yoyote. Utayaweza masharti?
Samani, naweza nikauliza?
Uliza kijana, uliza kijana.
Nini kitanitokea endapo nitakosea masharti?
Endapo ukikosea masharti ukikosea masharti, huyo mwanamke huwezi kumpata kamwe, na hiyo dawa haiwezi kufanya kazi. Kisha utaendelea kudangadanga, unaweza ukawa zuzu, ukawa zombi. Je, umenielewa kijana? Kwa uhakikisho unamshika mkono wake. Nitakupatia hii dawa. Lete mkono nikupe dawa. Nyosha mkono. Lete mkono wa kushoto, lete mkono wa kushoto, lete mkono wa kushoto. Unaweza ukaondoka. Unaweza ukaondoka.
Marhaba mjomba, mzima?
Safi.
Habari za hapa?
Za hapa nzuri, za huko utokako?
Mungu ni mwema, tumerudi salama.
Jamani, nimekuja bila hata taarifa.
Hamna mjomba, nilitaka nikushangaze kidogo. Nimeingia jana usiku, sasa nikaona umelala, nikaona nisikusumbue.
Ndio, jana niliwahi kulala mzee.
Uliwahi kulala?
Ndio.
Ah, sawa. Vipi kuhusu Chuma?
Chuma yupo.
Yupo Chuma?
Ndio.
Unaamka saa hizi sasa?
Ndio, kwani nimechelewa?
Haya bwana.
Haya basi mimi nipo ndani.
Haya mjomba.
Mzee Mwakajwanga. Mzee Mwakajwanga. Mzee Mwakajwanga. Samahani Mzee Mwakajwanga. Nina shida kidogo kijana wako. Nahitaji msaada wako.
Nimekuelewa kijana. Shida yako nieleze.
Kuna watu wananisumbua sana mzee wangu. Wamekuwa ni wakorofi mno. Wananifanyia matukio ya ajabu. Wanatunyanyasa. Na sina uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa sababu wanamiliki silaha kali sana wenyewe. Nahitaji msaada wako mganga. Naomba unisaidie mzee wangu.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Shida yako kijana, we ni mlaini. Shombe shombe. Unakuwa mwepesi mwepesi, mambo hayaendi kirahisi rahisi. Kaza kijana, kaza inatakiwa upambane, sio vitu vyepesi unakimbilia kwa mganga. Lakini ungeniletea tatizo zito la kugeuza dunia kuwa mbingu, ndo ningeona kama ni jambo zito, lakini hilo jambo ni jepesi sana. Acha vitu vilaini laini. Uhakikishe ninavyokupatia hii dawa unaenda kunyunyizia mlangoni kwako, na unavotoka hapa uhakikishe usisalimiane na mtu yeyote hapo njiani. Umenielewa kijana?
Tawile baba.
Umenielewa? Nitakupatia hii dawa. Lete mkono wa kushoto, lete mkono wa kushoto. Na mizimu inahitaji sadaka, weka sadaka. Sichukue mikononi. Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda kijana.
Chloe, mambo?
Poa, vipi?
Mzima?
Mi mzima.
Adimu.
Mbona nipo?
Okay bwana, mimi wakusalimia tu.
Poa, asante.
Every day I miss you, lakini we hata kujali. Anything I do just for you, Lakini kuiona samani, but at least I'm fighting. I get something in my life. Oh. Kipi ulitaka sikukupa, ama mimi mwenzako sifuri, pesa na magari na nyumba, uhakika kila kitu wazi, you know.
Yes, hello. Ndugu yangu, kisikia wahenga ndo yale kwamba siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Hamna kilichofanikiwa. Kikweli nimezunguka sababu tulianzia Tanga, kaja Sumbawanga, tukaenda Morogoro, tukarudi tena Muheza, Tanga kwa mzee mmoja hivi, lakini wapi, toka pale tukarudi Morogoro. Tumezunguka kaka, na kila sehemu unayoenda wanasema turudi pale tulipoanzia. Nimerudi, tumeenda, lakini amenikataria. Na kibaya zaidi kuna taarifa ambayo kidogo ya kushtusha. Amesema muda wote kuanzia sasa lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo tuchague aidha sisi wote tuliopita kwenye damu ile au mmoja wetu kati ya mimi pamoja na mjomba wangu. Ndio. Sasa mimi nikiondoka Chloe ataishije? Kwa hiyo inatakiwa ni lazima tufanye maamuzi magumu ili kufanikiwa. Basi nakutegemea. Basi sawa. Asante.
Oya, sema nini mwapo? Yaani ule mzigo nilileta juzi kati ule, yaani nilivuta usiku nikawa na feeling za mbele eti nipo na disaster.
Ndio mambo yako na wewe.
Ah, yes, yani nataka
Wasikiliza mshikaji wako.
sema nini?
Ila msokoto uliouanzisha sasa mwanangu kama filimbi. Ah, mwanangu sio hivyo mwanetu.
Sasa mwanangu, sema nini? Ukivuta kichwa kinanzi.
Yaani mwanangu kuja kuvuta kutoka huku mpaka huku kuja kuisha. Mimi nishalewa nkankala.
Ewa. Ah, sasa nini? Oya. Tuachane na hizo mada. Oya. Nini tena mwanangu?
Oya, umetoka wapi? Si naulizwa babu, umetoka wapi wewe?
Oya. Jibu. Jibu mtoto wa kiume.
Muone unaonyesha kwa ishara ya vidole kadi yako pa mwendo wa vidole juu au vipi? Unajizima data? Mimi nakukumbuka vizuri mshikaji. Majuzi kati nimekuja maskani kwenu kuja kuchukua mazaga, mlikuwa mtu hizi mbili, mkanichanga na nikakwambia kabisa, maki hii sura. Mbona nipige bonge la kibao wewe? Leo hii umekutana na mimi. Chuma. Sema umetoka wapi basi? Kwa amani mdogo wetu. Sina ulinzi, umetoka wapi?
Umetoka wapi? Oya, sasa ogaza, wewe tulia. Oda yake ndogo. Huyu tunampiga miparu.
Hebu muonyeshe usalama wa taifa.
Oya, umetoka wapi? Umetoka wapi? Ah,
Piga goti. Piga magoti hapo.
hapo hapo umetoka wapi? Eh?
Mtu kwa mganga sasa.
Kwa nani?
Kwa mganga.
Umetoka kwa mganga kuchukua dawa ya mapenzi ama kutuloga masela?
Ah.
Nini blaza?
Samani ni siongee, onyeshe maelezo babu, samani nyingi za nini? Ah.
Baada ya kuona mnanionea sana, mnanipiga na kuniibia, nikaamua kwenda kuchukua kwa mganga dawa.
Iko wapi hiyo dawa?
Chomoa. Chomoa dawa. Iwe ganja ila kama siara mwenyewe kwenda kuchukulia dawa wauni. Ah.
Kumbe mwamwe.
Unajua za
Oya, lala.
hebu lala. Lala. Oya, lala.
Oya mwanetu, utafanya kigoda huyu mwanetu.
Ah.
Tutafanya kigoda huyu tuliyemzuba hapa.
Nani? Nani?
Mbona kama nishaanza kumpenda Nyaki? Lakini anaonekana yupo serious sana. Sijui nimkubalie.
Oa sister. Vipi sasa masuala ya msosi, tupate chai basi.
Wewe hujui tu. Kwa hapa hakuna swala la misosi wala kifungua kinywa. Mjomba wako kasharudi.
Hii? Karudi huyu?
Ndio, karudi jana usiku.
Namjua mjomba wangu ana itikadi zile za kizamani, mambo ya kikoloni. Hapa najua hamna habari ya chai wala nini. Sasa mbona hujaniambia na?
Sasa mimi ningekwambiaje mtu mwenyewe ushiki simu. Siku mbili ushauza.
Hilo kweli.
Wewe unafanya nini hapa? Hivi wewe si nilikufukuza? Hebu toka. Toka kwangu. Na sitaki kukuona tena. Mbavu.
Lakini mjomba singempa.
Hebu na ingia ndani. Hivi ndivyo unavyofanya kwenye nyumba za watu, si ndio? Na wewe ndivyo ulivyokuwa unafanya kati siku, si ndio? Hebu toka. Unaenda wapi? Rudi hapa. Tunataka kumwagiana maji. Taoga sasa. Taoga. Usikie eh? Unarudi? Unasema?
Mwenyekiti.
Karibu.
Baba, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, pole majukumu.
Karibu. Asante. Karibu.
Ah, asante.
Ndio.
Nikuchukulie kiti ukae.
Ah, hapana, inatosha hapa hapa mwenyewe.
Karibu sana.
Ah, hapana, nashukuru.
Okay.
Shida yangu ambayo nimenileta hapa.
Ndio.
Ndio kumwambia msamaha mpenzi wangu Chuma. Naomba mchukulie kama mtoto wako.
Ah, unamzungumzia yule kijana? Mbona kwangu hana kesi kabisa? Huko hana kesi? Hana kesi kabisa, unaweza kaendelea na kazi yako.
Ninachokisikia cha ukweli, Chuma naye mjua hana kesi huko.
Yaani nakwambia kati ya vijana nao wategemea katika kijiji hiki, yule ndo namba moja. Hata ikitokea shida yoyote kwa yule kijana, mimi nitakuwa ni namba moja kumwekea mzamana yule kijana.
Basi sawa, nisitumie muda wako mwingi.
Haina shida.
Haya, mjukuu Ah, sawa.
Wewe kaendelee na kazi mama. Haina shida. Hapa itakuwa ni mitego au huyu mtu katumwa? Huyu atakuwa ametumwa. Okay, potelea pote.
Sasa sikia, umekunywa chai hapa utoke ule wako. Alafu nimkute Chuma hapa. Si umenielewa vizuri? Endelea na ujinga wako. Ambie. Sasa hebu nitafutie yule kijana. Nitafutie alafu na umpeleke eneo ambalo kabisa unajua kabisa una uhakika hamna mtu ambaye anaweza akajua kabisa kwamba nini kimefanyika. Basi sawa. Fanya hivyo, yani hakikisha tunakamilisha leo. Haya.
Jamani, msaada! Kama kuna mtu yote jamani nisaidieni. Jamani, msaada! Kama kuna mtu yote jamani nisaidieni. Msaada! Msaada! Jamani, msaada! Kama kuna mtu yote nisaidieni jamani. Msaada!
Chuma. Chuma.
Mjomba. Mjomba. Nisaidie mjomba.
Hapana Chuma. Wewe unastahili kupewa adhabu. Kati yetu mimi na wewe, mmoja wetu anatakiwa afe. Ikiwezekana apotee kabisa kwenye ulimwengu ili kuokoa ukoo mzima na familia.
Mjomba, kumbe mjomba ni mbinafsi, ni mbinafsi sana kiasi hichi mjomba. Kwa hiyo naona mimi nastahili kufa ili nyinyi mbaki salama.
Hapana Chuma, ila anafanya kwa sababu yetu sisi, kwa sababu ya familia na ukoo mzima.
Mtu mbaya. Kwa nini usingekuwa wewe? Umenichagua mimi.
Nikuulize swali, ikitokea wewe umepona, unaweza ukafanya nini? Ikitokea nimekuacha wewe, unaweza ukalea familia? Unaweza ukamlea dadako? Kumbuka sisi tuko watatu tu.
Mjomba, hilo najua unatambua fika kwamba mimi sio mtu mbaya kwenye familia, na kipindi haupo mjomba, niweza kumtunza vizuri mdogo wangu mjomba.
Unaniahidi kwamba wewe unaweza ukalea familia?
Hilo nalitambua mjomba.
Unaniahidi utakuwa tayari kupambania familia?
Hilo nalijua mjomba, hata kama tuendani mjomba, nalijua hilo mjomba, mimi siwezi kuwa mbaya kwenye familia. Ni wajibu wangu.
Sawa.
Mjomba.
Nakusikiliza mjomba.
Haiwezekani tukaishi wote wawili. Kati yetu sisi mmoja wapo anatakiwa apotee, na mimi ndo ninastahili kupotea. Wewe bado mdogo.
Hapana mjomba, hapana, usinywe mjomba, hapana. Hapana mjomba, hapana. Hapana mjomba, hapana. Haustahili mjomba. Usiende mjomba. Mjomba. Usiende mjomba. Usiende mjomba. Usiende mjomba. Mjomba. Usiende mjomba. Usiende mjomba. Hapana mjomba.